Na mimi. And in order to have change, especially when it is gender-based, you need the other gender, the opposite gender that is not fighting for this as much as we are, to support us. And tonight here, we have very special men who have committed themselves to this. They want the change to start with them. And I'm going to call them on stage. So if you hear your name, please come on stage and we'll give you a chance to say a word before we see a short film by an award-winning lady by the name of Esther Mdeme. Please, Esther Mdeme, get ready. But for now, we would like to call upon the stage Carla Jeremiah, hip-hop artist. Carla Jeremiah, kama upo, naomba uje mbele. Abdalla Mambia, media producer. Abdalla Mambia, naomba uje mbele. Victor Mlunde, political advisor, Norwegian Embassy, aje hapa. Tunaomba aje mbele. Philip Gali, Head of Economic Services, French Embassy, karibu. Paolo, my friend Paolo, creator of Bahati Band and Theater, karibu. Jumanne, Sahara Venture Curator, karibu sana. Mehdi is a caricaturist also, he's here. These seven men are committed to fight for women's rights together, pamoja. And I'm going to give them a very short time to say something before they leave. So I'll start with that end and you'll pass the mic as you finish your part. Karibu Paulo.
Asante sana, Carola. Thank you very much. Ladies and gentlemen, I'm a feminist. I represent Europe. Yes, thank you. I represent Europe and South America here. My parents are from Uruguay. I was raised in Germany, and I have to say that there's still a long way to go in both continents. But I'm here in Tanzania now. I have my family here in Tanzania now, and I'm trying to help the community with the projects that we do. Please check it out on YouTube. You can find us with the name Shikandoto. Yeah, just type in Shikandoto and then you can see what we do to help the community and empower women. Thank you very much.
Hello everyone. I commit to support and live and work with women. I'm surrounded with four amazing women in my life: my wife, my mother, my daughter, and my young sister who serves in the army right now. These are very powerful women who are shaping my life. I'm working with Sahara Ventures as the CEO of Sahara Ventures. And today here I also have a very important woman. So you might have heard the pitch from Diana and Mwanaidi, but they've done a lot of work with what we call She Fund Accelerator, which is an accelerator purely dedicated to support women-led businesses. So Vanessa, if you can stand and just wave. So Vanessa is the founder of She Fund Accelerator. They work with women-led businesses to help them to become investor ready so that they can be able to raise investment. Part of whom they work with involve Diana and also Mwanaidi. I'm very excited about this. I'm very excited to work with women entrepreneurs because they are loyal, they have discipline, they have committed, and they are ready to fulfill their mission.
Good evening. I'm Victor, and I'm an open supporter of feminism. I'm proud to be an open male feminist in Tanzania. So I'm working with the Norwegian Embassy. I'm a senior political advisor. I'm working as a senior programs advisor, and part of my portfolio has been, I would say, has been gender for the past 4 years. And I've managed immense support to fighting violence against women and children in the whole of Tanzania, but also in Zanzibar. In Zanzibar, I've worked with Zanzibar Mnazi Mmoja Hospital, which is a referral hospital in Zanzibar. I've built a maternal ward.
In order to reduce maternal death and improve the health of infants. And I'm working in sexual and reproductive health rights. That's my niche. So what I've captured from several years of supporting gender projects is that key to improving the welfare of women is changing male habits towards women. And I'm working towards achieving that end, which is part of the erstwhile Millennium Development Goals and the current Sustainable Development Goals. So that's what I'm about to, and I'm proud to be here, and I'm an open and male supporter of feminism. Thank you for that.
Good evening, ladies and gentlemen.
Good evening.
I'm Philippe Galli from the French Embassy. Diversity, equality of chances are the keywords for a modern society. And I'm going to tell you my secret I tell to my staff. Every day I try to teach my staff. Expertise has no sex. Expertise has no age, but a brain supported by intuition and a strong and methodic work. This is it. I am proud to be a feminist.
Inakuwaje? Mambo vipi? Naweza nikaona mkono mmoja juu mmoja hivi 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 wote. Hata tunafanya hivi. Umeamka asubuhi na ulilala njaa, huna pesa ya mkate wala ya mkaa, unaamua kuzunguka nyuma ya mtaa, unawakuta majirani wamekesha baa, wanakwambia oya vipi, mbona hauna raha? Halafu oya mbona hata ndala haujavaa? Unawajibu kwa unyonga, ise nina njaa, nikopesheni japo buku ninunue dagaa. Wanacheka kisha wanagonga glasi ta, unaona ujinga unanyanyuka, unajikataa, unarudi geto unabamiza mlango pa, unaona bora urudi bushi ukalime sha. Kufika bushi pembejeo zote ziko da. Naitwa Kala Jeremiah, msanii nguli wa hip hop, balozi wa watoto, balozi wa vijana. Na kwa taarifa yako tu, juzi nimechukua tuzo kutoka Umoja wa Mataifa UN. Makofi mengi tafadhali bana wewe. Nimekuwa nikishiriki kwa nafasi kubwa sana na kwa ukaribu sana kwenye masuala yote yanayohusu usawa wa kijinsia, kwa sababu mimi naamini usawa wa jinsia ni jambo ambalo ni la lazima. Na niwaombe sana ndugu zangu ambao mko hapa, ukatili wa kijinsia unaendelea kwa sababu wewe haujafanya jambo, kwa sababu wewe haujafanya kitu. Tusitegemea au kufikiri kwamba kuna kikundi cha watu kinaweza kikatokomeza hili jambo. Hili jambo linafanyika kwenye familia zetu, linafanyika mtaani kwetu. Hakuna usimamizi zaidi ya sisi wenyewe. Msimamizi mkuu wa hili swala, hili swala liondoke, ni lazima kila mmoja achukue nafasi yake, kila mmoja ashiriki. Na ndio maana tunasema mabadiliko yanaanza na mimi, halafu na wewe, halafu na yule. Tuseme hivyo, mabadiliko tukiweza kufanya mimi, wewe na yule, maana yake ni kwamba hili swala litaisha kabisa. Mimi nimekuwa nikipigana kwa nguvu zangu zote kupitia mziki wangu, kupitia kipaji alichonipa Mwenyezi Mungu, kuhakikisha kwamba ninaongea mambo mengi kwenye jamii na baadhi ya mambo ambayo nimekuwa nikiongea, na nina wimbo unaitwa Nisamehe, wimbo ambao niliimba mahususi kwa ajili ya kupinga ukatili wa kijinsia, kwa sababu binafsi ninachukizwa sana na usawa wa kijinsia. Lakini pia tumeanzisha kampeni inaitwa Kijana Smart. Kijana Smart ni kampeni, ni lifestyle kampeni ambayo inalenga kumfanya kijana afikiri vizuri. Lengo la kwanza la Kijana Smart ni kumwambia kijana ajikwamue kiuchumi. Hakuna mtu mwingine anayemsubiria, hakuna kitu kingine anachosubiria. Lakini cha pili, tunawaambia vijana wahakikishe wanashiriki kikamilifu kwenye masuala ya kijamii, kwa sababu kijana ndio ana nafasi kubwa leo na ana nafasi kesho, lakini kijana ana nguvu leo na ana nguvu kesho. Kwenye Kijana Smart tunawaambia anza sasa, anza ulipo, anza na ulicho nacho. Nawapenda sana, asanteni sana.
Habari mabibi na mabwana, naitwa Mohamed Jumanne, kwa jina la kisanii naitwa Ahmedi, ni mchoraji vibonzo. Kama unavyoona hapo, hiyo ni kazi yangu. Ninapinga ukatili wa kijinsia kupitia sanaa ya uchoraji wa vibonzo.
Kwa hiyo nimekuwa nafanya hizi kazi kwa muda mrefu, nashirikiana na French Embassy na taasisi mbalimbali. Kwa hiyo nipo hapa kwa ajili ya kupinga huo ukatili. Pia nafanya hizi kazi, naomba mataasisi mbalimbali tushirikiane kufanya hizi kazi, kwa sababu watu wanahitaji kuelimishwa kupitia sanaa. Kama msanii mwenzangu hapa ametumia sanaa ya kuimba, mimi natumia sanaa ya michoro. Kwa hiyo tupo wengi tunafanya kazi hizi za kuelimisha jamii kupitia sanaa. Kwa hiyo naombeni mtutafute tufanye kazi ili kuweza kuwazindua watu iweze kufanya kazi. Asante sana.
Habari za jioni. Naitwa Abdalla Mambia, ni media producer na pia one of the founder of the Nuru Media Company. Naweza kusema kwamba I'm proud to be a feminist kwa sababu moja kubwa, because I'm really ready to make sure that there's equality between women and men in Tanzania. Na kwa kufanya hivyo, wiki hii kwa kushirikiana na Vipaji Foundation pamoja na Chema Design tuliweza kuandaa workshop ya siku 3 kwa wanawake painters, na ameona kazi zao walizofanya kule ndani. So kitu ambacho naweza kuambia watu wote, wewe ulikopo hapo ukamwambia na mwenzako, if we don't help them hawawezi kufikia malengo yao. Equality inatakiwa ni kwamba wote tuwe sawa, na kuwa sawa wakati mwingine unahitaji msaada kutoka upande mwingine. Tufanye ya kwetu, mabadiliko yanaanza na sisi. Asante.